Naam, kando na hayo vilevile vizuizi vya polisi barabarani kote nchini vitaondolewa kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka 2023 na nafasi yake kuchukuliwa na doria za polisi kwenye barabara kuu kutokana na kuripotiwa kwa visa vingi vya milungula kwenye vizuizi hivyo. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ametangaza hilo huku akisema kuwa vizuizi vyote nchini vitawekwa tu kwa ombi la idara ya usalama kuwafikia lengo fulani na vitakuwa vikiondolewa baada ya lengo hilo kutimizwa. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Vizuizi vya maafisa wa polisi vimekuwa kero kwa baadhi ya Wakenya wanaolalamikia misongamano, ufisadi na kukandamizwa na maafisa wa usalama kwenye vizuizi hivyo. Wakati fulani, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i aliamuru vizuizi vyote kuondolewa, lakini hilo likafanywa kwa muda mfupi tu. Sasa waziri wa sasa wa usalama Profesa Kithure Kindiki anasema vizuizi hivyo vitatokomezwa kabisa kwa kipindi cha miezi 3 ijayo.
We must remove all roadblocks and replace them with patrols and other ways of achieving the security intentions that roadblocks do play.
Kindiki anasema hatua hiyo inaweza kubatilishwa tu kwa pendekezo la idara ya usalama.
Before a roadblock is set up, permission has to be sought from the traffic headquarters in Nairobi, from police headquarters. The purpose of that roadblock must be defined. As soon as that intended purpose is achieved, the roadblock is dismantled.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya uwiano wa kimaeneo, Kindiki alisadiki kuhusu kuwepo ufisadi mkubwa kwenye idara ya uhamiaji aliyoitaja kuwa eneo la uhalifu mkubwa, akiahidi makabiliano makali kuumaliza ufisadi huo.
We are printing about 5,000 passports per day, 2,500 in the day, 2,500 in the night.
Kindiki anasema Wakenya watasubiri tu siku 21 kupata vitambulisho vya kitaifa, ingawa serikali inalenga kuanzisha vitambulisho vya kidijitali.
Personal number, which becomes the birth, the number of at birth. It becomes their ID number when they reach the age of majority. It becomes their death certificate number when they exit the world.
Kuhusu usalama, Kindiki anasema zaidi ya bunduki na silaha nyingine hatari 200 zimesalimishwa kwa polisi na asilimia 78 ya mifugo walioibwa kutwaliwa kutoka kwa wezi wa mifugo kwenye kaunti 6 eneo la kaskazini ya bonde la Ufa. Sakali Dalmas, KTN News.
Viongozi waliochaguliwa